Ndiyo.
Tunaendelea kuupiga mwingi.
Ndugu yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, nimerudi tena kwako.
Ndio,
Kuna ishu moja ambayo
ndio,
nimeipata sasa, nikasema hebu ngoja nirudi kwa mchambuzi tujaribu kujadiliana tuone hili linakaaje kaaje hili.
ndio,
Kwamba inasemekana kwa sababu Donald Trump ni mshikaji sana sana wa Vladimir Putin na hata alipoingia madarakani ni KGB ambayo kwa sasa inaitwaje tena?
ndio. Inaitwa FCB kwa sasa, FCB.
FSB kwa sasa, ambao wao ndio walifanya mpango wa kumuweka madarakani Donald Trump.
Ndio, ndio,
Na hilo liko wazi kabisa, kwa sababu ninakumbuka wakati zimebaki siku kama 3-4 hivi za kuelekea uchaguzi mkuu wa Marekani, kipindi hicho wakati wanachuana kati ya Donald Trump na Bi Hillary Clinton, ninakumbuka maana CIA wao walikuwa upande wa Hillary Clinton, lakini aliyekuwa anasaidiwa na Trump alikuwa anasaidiwa na FSB ya Urusi sasa, ambalo ni shirika la kijasusi la Urusi.
ndio, ndio, Ndio,
Kwa hiyo ni mshikaji sana sana wa Vladimir Putin, huyu Donald Trump.
ndio,
Sasa kwa nyepesi nilizozipata ni kuwa aliyemshitua alianzishe tu na nani Trump alianzishe hilo alilolianzisha mpaka sasa dunia ina mbwela mbwela na kuwayawaya baada ya lidude likubwa kuamka.
ndio. Ah, ah,
Nasikia ni Donald Trump ndo alimwambia bwana, anzisha Marekani huku hamna kitu. Hawa ni mdomo tu wanapiga, lakini sio eti kwamba wana uwezo wa kuja kuzuia operation unaotaka kuifanya na hivyo na hivyo.
ah,
Sasa hili limekaaje kaaje?
ah.
Kwa sababu najua na wewe mwenyewe utakuwa umeshalisikia hili.
Mwakilembe, katika moja ya kashfa kubwa ambayo ilikumba serikali ya Marekani kwa kipindi cha miaka 10 sasa,
Mhm. Mhm.
basi ni pamoja ya kashfa ya Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani, kwa sababu katika historia ya Marekani, taifa kubwa lile lenye nguvu, lenye uchumi mkubwa, lenye intelijensia kubwa, CIA na FBI na vitengo vingine vya kijasusi viko nchini Marekani.
Yes. Mhm. Mm.
Tunaamini ya kwamba Marekani kama anavyojitambulisha yeye kwamba ndo kiranja wa demokrasia duniani, tunaamini ya kwamba uchaguzi wake wowote haupaswi kuwa na ukakasi wowote ule,
Mhm. Exactly.
kwa sababu ni taifa kubwa ambalo limejikita katika lina kila kitu.
Ndio.
Lakini kumbe tunavyofikiria na tunavyosikia na tunavyoona, kumbe tunadanganywa, kumbe tunadanganywa.
Ndio.
Na wakati mwingine ni kwamba wanasema mwandishi mmoja pamoja na shairi lake anasema kwamba America is a beautiful cesspool. America is a beautiful cesspool.
Mhm.
Cesspool Mwakilembe, na watu wengine, cesspool ni dustbini.
Mhm.
Ni dustbini. Dustbini ukiangalia kwa nje ni nzuri sana. A beautiful cesspool kwa nje ni nzuri sana Mwakilembe, lakini kitu ambacho kinawekwa ndani ya dustbini ni uchafu, ni takataka.
Mm. Mm. Na ukisema eh, okay. Na nilitaka hapo.
Kwa hiyo Marekani nchi ambayo kuna kila aina ya takataka, na mambo yao wenyewe pia huwa yanawashinda, kwa sababu Mwakilembe, pesa sio kila kitu.
Mhm. Ndio.
Lakini kashfa hiyo ilikuwa ni kwamba eti Urusi imeingilia uchaguzi wa Marekani, kwamba Urusi imemsaidia Trump kuingia madarakani, kwa sababu katika moja ya skandali ama kashfa kubwa iliyomfanya mwanamama huyu Bi Hillary Clinton, kashfa kubwa iliyomkumba Bi Hillary Clinton ni pamoja na nyaraka zake zote, email zake zote zikaachiliwa hadharani.
Mm. Mhm. Yes. Mm.
Email zaidi ya 3,000 zikaachiliwa hadharani. Tukaona siri kubwa sana, uchafu mkubwa sana ambao aliufanya Bi Hillary Clinton kipindi cha uongozi wake wote. Kwa hiyo hii ikawa kashfa kubwa ambayo ikasababisha Bi Hillary Clinton apoteze uhalali wa kuwa rais wa Marekani. Sababu itakumbukwa Bi Hillary Clinton alikuwa na kura nyingi kumzidi nani?
Ndio.
Kumzidi Donald Trump, lakini hakupita. Sasa ni nani ambaye alikuja akaingia kwenye system, akaingia kwenye system ya Marekani akachokonoa emails za Hillary Clinton?
Yes.
Ni nani? Ni nani? Sasa aliyefanya hivyo ni Marekani, ni majasusi na mahaka wa Urusi ndio walioingia kwenye system
Hapo ehe, ehe. Mhm.
Yes.
kwenye system ya Marekani, wakachokonoa emails za mtu nyeti, mtu mkubwa Hillary Clinton, wakaziachia hadharani. Nani alifanya hivyo? Aliyefanya hivyo ni Urusi kupitia mahaka wake wale wa kimataifa wale International Spy Network.
Ehe. Yes. Mm.
Mahaka walioshindikana ni Warusi, sawa?
Sawa.
Lakini pia Urusi hakuwa peke yake.
Mhm.
Aliyemsaidia Urusi kuvumbua mauchafu ya Hillary Clinton, yeye pamoja na mume wake na watu wengine wote katika serikali yake, yeye na Obama, alikuwa sio mwingine, alikuwa ni mkurugenzi wa tovuti ya WikiLeaks, Julian Assange.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Julian Assange ndo kwa kusaidiana kupitia yeye na Urusi wakafumua, wakaibua skandali mpya, kashfa mpya.
Mhm.
Kashfa hiyo ambayo ilifanya Trump aonekane ni kinara mbele ya watesi wake. Trump akainuka kidedea mbele ya watesi wake.
Mm.
Unaelewa? Sasa aliyemsaidia, nimefupisha kidogo, aliyemsaidia Trump kuingia madarakani ni Urusi, ni Vladimir Putin.
Yeah. Mhm. Sawa.
Sawa sawa, Mwakilembe.
Sawa.
Na ndio maana katika utawala wa Vladimir wa Donald Trump wote, Trump katika miaka yake yote minne hakuwahi hata siku moja kuikosoa Urusi, kuinyosha kidole Urusi, kuichimba mikwala ya Urusi, kuongea chochote dhidi ya Urusi.
Mhm. Mm. Mhm.
Urusi alikuwa yuko huru,
Mhm.
alikuwa yuko huru kabisa, na ndio maana Urusi akashinda kule nani Syria. Sio, unaelewa?
Sawa.
Kwa hiyo Mwakilembe, Donald Trump na Vladimir Putin ni watu ambao wanafahamiana, wanajuana kwa vilemba.
Mm.
Sio, unaelewa?
Ehe.
Wasema Waswahili ya kwamba kumcha Mungu sio kuvaa vilemba vyeupe, sawa eh?
Mm.
Lakini huyu Trump na Putin wote ambao wanaijua hii dunia.
Sawa.
Putin amepata nguvu kubwa sana kipindi cha Trump.
Mhm.
Putin amejenga Urusi kipindi cha Trump.
Ndiyo.
Putin ame gain popularity, akawa maarufu, akawa famous kipindi cha Trump.
Mhm.
Sasa sikiliza maswali ambayo Trump alikuwa anawajibu wa Marekani na dunia kwa ujumla.
Sawa.
Alisema hivi,
Mhm.
Putin amevamia Ukraine kwa sababu dunia inaongozwa na kuendeshwa na wapumbavu.
Nakumbuka.
Trump anasema vita vya Ukraine na Urusi ni kwa sababu dunia ya leo inaongozwa na wapumbavu. Mpumbavu ni nani? Joe Biden na viongozi wengine wa Umoja wa Ulaya.
Mm.
So unaelewa? Sasa ukiangalia hiyo sentence, na akasema katika uongozi wangu mimi Putin asingevamia.
Mhm. Yes.
Sio kama angempiga Putin, hapana, wanajuana kwa vilemba. Ndege wafana nao huwa wanaruka nini?
Pamoja.
Pamoja.
Kwa hiyo wanatuchora.
Wanacheza na akili za dunia. Unaona? Kwa hiyo wale wanajua ni ndege wafananao huwa wanaruka pamoja.
Ehe. Mm. Pamoja, yes.
Kwa hiyo na ni kweli Putin asingevamia, labda huenda zingefanyika akili kubwa.
Mhm.
Putin huenda labda ingefanyika akili kubwa, serikali ya Ukraine ingekuwa mtu ambaye ni kibaraka wa nani? Wa Urusi.
Mm.
Zingefanyika chokochoko, akili kubwa. Unajua sio lazima mpigane vita.
Ndiyo.
Sasa kauli nyingine aliyotoa Trump
Mhm.
akasema kwamba kipindi cha Republican wakiongoza hii dunia, sawa,
Mhm. Ndiyo.
Urusi hakuwahi kuvamia nchi yoyote kipindi cha Republican.
Sawa.
2008 hiyo anazungumzia,
Mhm.
2014 anazungumzia, sawa.
Mm. Ndiyo.
Kipindi cha manyang'au Democrats, Urusi ameonekana kuwa na vurugu mno. Utafiti uliofanywa na mkurugenzi wa shirika la FBI, sababu FBI Mwakilembe inadili na mambo ya ndani.
Mhm. Mm. Ndiyo. Sawa.
Utafiti uliofanywa na FBI unasema hivi,
Mhm.
Urusi aliingilia uchaguzi wa Marekani.
Sawa.
Mkurugenzi wa FBI anaitwa James Comey,
Mhm.
sawa, ambaye kusema hivyo Obama akamfukuza kazi
Ndio.
na James Comey akatoa mpaka kitabu,
Mhm.
utafiti ukafanyika, kila kitu. Sio, unaelewa?
Sawa.
Sasa Mwakilembe na mimi akasema hivi
Mhm.
kwamba ndo ndugu yangu mmoja ametoka Ujerumani jana ananiambia kwamba Wamarekani, taifa la Marekani ni taifa ambalo lina maneno mengi, siasa nyingi, midomo midomo mingi, propaganda nyingi, vitisho vingi, lakini ni joka la kibisa, ni simba wa kuchora, jogoo asiye wika,
Mm. Mm. Chora. Mm.
ni jogoo asiye wika. Mwakilembe,
Ndio.
maneno mengi, kwa sababu ingekuwa ni Marekani kabisa, Marekani hiyo ambayo naisikia leo, taifa kubwa lenye nguvu, lenye jeshi kubwa, uchumi mkubwa.
Mhm.
Hii Marekani ambayo tunaisikia leo hii ingekuwa ni hiyo ambayo tunaisikia huku nje sisi wana lukusa huku nyuma huku.
Yeah. Mm.
Mwakilembe, hivi ninavyoongea Urusi angekuwa ishapigwa.
Hilo ni kweli.
Urusi angekuwa amepigwa vibaya mno, angekuwa ndani ya wiki 3 Urusi atamaniki. Marekani ambayo tunaisikia sisi, lakini kumbe wale ndugu zangu bwana ni watu ambao wanapuliza na kung'ata.
Mhm. Mm.
Wewe mbwa anabweka, mbwa anabweka, ukimwambia kaoge mbwa anakimbia. Ni watu ambao wanapuliza na kung'ata.
Mhm.
Kumbe ni siasa tu, siasa nyingi pasina vitendo. Sasa Urusi ni mtu wa vitendo,
Yeah.
sio mtu wa kuchekacheka, ni mtu wa vitendo,
Mhm.
ni mtu ambaye anafanya kwa vitendo, hana muda wa kupiga piga kelele.
Yes.
Akisema bwana hey, tunafanya hivi ni hivyo, bwana hey, tunafanya hivi ni hivyo. Hakuna oh, imepanda imeshuka, oh, Urusi ole wake, oh sina nini. Kwa hiyo Mwakilembe yangu bwana mimi ni hayo.
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa ku conclude hii kitu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kuwa Donald Trump ameongea na Putin kuwa yani haina shida, haya ni matisho tu, huku ni maneno tu.
Alishaambiwa hamna shida kuwa na wewe fanya mambo yako bwana, hawa hawezi kuambia chochote hawa. Fanya mambo yako. Kwa hiyo Putin ameambia wewe fanya mambo yako, hawa hamna kitu hawa hawezi kufanya chochote. Fanya mambo yako.
Ehe. Basi ni hilo tu, na kushukuru sana kwa wakati huu pia.
Mwakilembe, tutaendelea wakati mwingine. Asante sana Mwakilembe.
Haya.